Kila kuchapo na kutwapo, watu wengi huwa na maswala hainati kuhusu ulemavu na maumbile, wengi wakijiuliza ikiwa wangezaliwa bila mikono, kazi za mikono zingefanywaje? Huku wengine wakijiuliza wangezaliwa bila miguu, wangetembea namna gani? Jina langu ni Duke Osano na haya ni makala ya Maumbile si Hoja. Ni kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunakutana na Abraham Kimalel pamoja na Mercy Chepngetich, wote wakiwa ni wanafunzi katika taasisi ya Elgon View. Walizaliwa wakiwa walemavu, lakini kwao hilo si hoja, kwani wanasema wao ni kama watu wengine ambao wako sawa kimaumbile, kama anavyoeleza Mercy Chepngetich ambaye ni mwanahabari mtarajiwa.
Kwa majina ni Chepngetich Mercy, mzaliwa wa Konoin katika kijiji cha Kimlot. Niliamua kuchukua taaluma hii ya utangazaji kwa sababu niliona hapo ndipo ninapafaa zaidi, kwa sababu niko na uwezo kama wale watangazaji wengine. Hasa katika jamii lazima watu wajulishwe mambo tofauti tofauti kuhusu watu ulimwengu mzima. Haijalishi ni ulemavu gani uko nayo, huwezi fanya jambo fulani. Mimi nina uhakika kuwa naweza kuwa mimi ni mtangazaji bora kama wale wengine wanavyokuwa.
Anasema ni changamoto kuzaliwa mlemavu, kwani kupata hata marafiki huwa ni balaa, kwani anaongeza kuwa watu wengi huona ulemavu kama laana.
Maisha shuleni haijakuwa rahisi vile vile, kwa sababu wakati mwingine kila mtu ako na shughuli zake za huku na kule, ambapo kupata marafiki si rahisi, lakini kuna wale wengine ambao wako na huo utu wa kutusaidia, hasa wakati wa kufua, kufanya mambo mengine ambayo hatuwezi fanya, kama kuchukua vitu mbali ama shughuli nyingi ya kimaisha, ambapo wengine wanachukulia ni mzigo kwao kutusaidia, ama wengine wanaona ni tunawasumbua, lakini hiyo si vizuri. Wale ambao ni marafiki zetu wanachukulia sawa, kwa sababu wanajua yale yote ambayo wanafanya hasa katika maisha yao, na sio rahisi. Hao ni wale ambao wako na mioyo mikunjufu katika maisha.
Nilimuuliza Mercy ni kitu gani humchochea kufika mahala ambapo amefika, na jibu lake likawa ni changamoto, kwani anasema bila changamoto hangefika aliko kwa sasa.
Kitu ambacho kimenifanya kuwa Mercy ama niwe nimefika mahali nimefika ni changamoto. Hasa ukipitia changamoto nyingi sana, huwa uko na ile roho ya kuvumilia na kutulia, ujue ya kwamba hapo mbeleni kuna mazuri ambayo yanakuja. Na marafiki pia, marafiki zangu huwa wananitia moyo, wananiweka niwe kama wao, ilhali hawanielewi sana, lakini wao pia wanajaribu kuwa katika kile kiatu changu.
Nilikutana na rafiki mmoja wa Mercy na yeye anamtaja Mercy kuwa mtu mpole na mwenye kujali hali ya watu wengi.
Lakini yeye amekuwa akinisaidia sana kwa vitu vingi, tumekuwa tukisaidiana. Na mara ya kwanza alipofika hapa, akaingia department ya Journalism and Mass Communication, na sikuwa nimemjua sana. Hasa vile alifika nilikuwa najiuliza maswali. Hasa huyu Mercy ataweza fanya aje, ataweza shinda kweli kwa hii course ya Journalism and Mass Communication? Lakini uzuri ni kwamba nimemwona yeye ni mtu mwenye ako na bidii, anafanya bidii masomoni na tumekuwa tukisaidiana sana. Hata tukiwa kule hostels, kazi yetu kama marafiki tunasaidiana sana.
Nilinafasika pia kumuuliza Mercy yeye hupenda nini na kitu gani umukera katika maisha yake, na haya yalikuwa majibu yake.
Mi Penda mchele sana, mchele kwa sharubati ndio nafurahia sana nikila, na feel I'm okay. Na pia kitu kingine ambayo napenda ni nyimbo, nikisikiza nyimbo nasikia tu niko salama rohoni, niko poa tu kila mahali. Kinachonikasirisha ni kile watu kama sisi wakidunishwa ama wakikerwa katika jamii ama waonwe kama si watu kama wengine, hiyo ndio inanikera sababu najua ni wapi kiatu kinanifinya.
Kutana na Abraham Kimalel ambaye mtazamo wake ni tofauti na watu wengine kuhusu swala zima la ulemavu. Yeye anawasuta wanaoona walemavu kama mzigo na kusema kuwa watu walemavu ni kama watu wale wengine wa kawaida. Wito wake ukiwa ni kuwashauri wanaotumia walemavu vibaya kuombaomba pesa mitaani, akiwataka kufanya kazi za mikono, kwani kazi za mikono pia hulipa.
Kwa majina mimi naitwa Abraham Kimalel. Nimezaliwa kaunti ya Uasin Gishu, lakini kwa sasa niko katika kaunti ya Nandi. Mimi najiamini kwa sababu sio kupenda kwangu kwa jinsi nilivyo, na nimekuwa na hiyo imani kwamba wacha tu chenye naweza kufanya inisaidie, ninayafanya kwa moyo mmoja na kwa nguvu yangu ambayo ninaweza. Wako kama mimi ningependa kuwatia moyo kwamba kuwa ukiwa pengine una ulemavu fulani, sio mwisho wa kila kitu. Maana pengine una ulemavu wa miguu, lakini mikono inafanya kazi. At least utapata kazi ya kufanya kuliko pengine uende uanze kufanya mambo ya kuombaomba. Huwa najisikia vibaya sana wakati nawasikia wenzangu, kuna wengine wanaombaomba, ama kuna wenzangu wanawatumia watu wasiojiweza kwenda kwa kufanya kazi ya kuombaomba. Hiyo sio kazi nzuri. Mimi ningependa tu kuwahimiza ndugu zangu, katika hali ulipo, hebu tumia njia mbadala. Kama una uwezo katika mikono yako, hebu tumia kufanya kazi.
Waswahili husema usicheke kilema, kwani hata kwenu kipo. Kwa wale wote waliofanikisha makala ya Maumbile si Hoja, jina langu ni Duke Osano, kwako Dora Manya studioni.